Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa arrahmanu alladhi 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan wa 'allamana an nuqima al-wazna wa la nukhsira al-mizan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah kwa hisani zake kutufanya tukawa Waislamu. Lakini kuwa kwetu Waislamu kuna changamoto nyingi, na kuwa kwetu Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhari na umakini wa hali ya juu, tusije tukapoteza thamani ya muda tuliopewa wa kuishi hapa duniani. Muda wa kuishi duniani mdogo, lakini ndiyo tunu yetu, ndiyo rasilimali pekee ya kutufanya tukaishi vizuri kwenye maisha ya milele. Tukikosea matumizi ya muda hapa duniani, tumeharibu kila kitu kwenye maisha yetu yanayokuja ya milele. Nimeanza maneno yangu kwa kusoma hizo aya mbili za Suratul Mulk, ya kwanza na ya pili. Allah amesema tabaraka alladhi, ametukuka Mola ambaye biyadihi almulku, ufalme uko kwenye mkono wake. Yeye ndo mwenye mamlaka aliyeumiliki ulimwengu na vilivyomo ndani yake, aliyeumiliki ulimwengu na wafalme wenye mamlaka zao kwenye ulimwengu. Yeye ndo mfalme mkuu. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha' biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Katuelekeza hivyo Allah, sema ewe mfalme uliyemiliki falme zote. Huu ufalme hapa duniani unampa unayemtaka na unamnyang'anya unayemtaka. Yaani mtu huamka akawa mfalme, alafu baada ya muda ukasikia kashuka, si mfalme tena. Inawezekana akawa na mamlaka ya juu, ukasikia kapinduliwa, kakaa jela. Alikuwa juzi mfalme, leo mfungwa. Kwa si viumbe hutokea hayo, lakini kwake yeye Malikul Mulki hayo hayatotokea. Anabaki kuwa mfalme tu, na yeye ndiye mmiliki wa ufalme wote. Biyadihi lmulku, ufalme ameumiliki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, tena mfalme huyu anaweza kila kitu. Usije ukampimia mambo ukasema mengine yanamshinda, hayawezi. Labda kwa watu wenye maarifa, watu wataalamu wa fani hutumia lugha mbaya mbaya za hatari hatari kama hizo. Kama kuna bwana mmoja msomi alishindana na msomi mwenziwe kuhusiana na aya hizi hizi zinazosema wallahu ala kulli shay'in qadir.
Allah hakuna linalomshinda. Huyu mmoja akasema, yako mambo Allah yanamshinda. Mwenzie asema, subhanallah, unasema hivyo eh? Yako mambo Allah hawezi kabisa, yanamshinda. Akaambia, haya niambie lipi? Akaambia dhulma moja hapo, Allah hawezi kudhulumu. Uwezo anao wa kudhulumu, lakini hili jambo yeye kajiharamishia, na Allah hafanyi jambo alojiharamishia, hadhulumu. Sasa unaweza ukamsikia mtu anasema maneno ukaona kakufuru, lakini mdadisi kwanza ana maana nyingine hiyo kaificha. Au nyewe mnaonaje ili alilolisema? Anaweza Allah kudhulumu? Uwezekano wa yeye kudhulumu upo, kwa sababu nguvu ya kudhulumu anayo, lakini hili jambo kwake kajiharamishia. Kuna mambo mengi Allah kajiharamishia. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah amesema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, yani anatuhutubia sisi, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe nimejiharamishia dhulma. Allah anazungumza nasi wanadamu, Ibna Adam, ewe mwanadamu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma. Wajaaltuhu bainakum muharrama, baada ya mimi kujiharamishia jambo hili la dhulma, nimenijalia baina yenu ni haramu. Kwa hiyo yeye kajiharamishia na nyinyi kawaharamishia dhulma. Fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane. Maneno yako wazi. Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamishia nafsi yangu dhulma. Hilo jambo kwangu mimi ni haramu, sitolifanya. Baada ya kujiharamishia yeye akatuambia na sisi, wajaaltuhu, na hiyo dhulma nimeijalia bainakum muharrama, baina yenu nyi wenyewe kwa wenyewe binadamu ni jambo haramu. Fala tadhalamu, kwa hivyo chonde chonde msidhulumiane. Lakini sisi tunasikia kweli hiyo kauli? Tunafahamu msidhulumiane. Hiyo hadithi ni ndefu, sitaki niimalizie hadithi, itanitoa kwenye kile nilichopanga kuwasilisha mbele yenu saa hizi. Lakini hapo nilitaka tufahamu kwa vile nilivyosema kwamba katika masala ya mazingira ya maisha ya wanadamu kuna vitu vina sura mbili mbili. Unaweza ukamwona mwenzako kakosea, kakufuru, kaharibu, kama Nabii Musa alivyomuona Khidri kakosea kwenye yale masomo matatu yaliyomfukuzisha kozi, yamezungumzwa kwenye Suratul Kahfi, mnafahamu. Khidri katoboa jahazi, wenyewe maskini hawajamkosea chochote maskini. Nabii Musa kwa wadhifa wake akaona afoke, amgombe, kwa nini ukafanya hivi? Yeye kaona alichofanya ni dhulma, lakini walishakubaliana, ukiniona nimefanya jambo lolote usinihoji mpaka nije nikupe sababu yake mwenyewe baadaye. Kahoji, akaambia, si nilikwambia huna subira wewe? Akatoa dharura, akasema usinihukumu kwa sababu ya kukosea, nimesahau, wala usichukulie uzito kwenye jambo hili ambalo limesababishwa na kusahau kwangu. Akasamehewa la kwanza. La pili, kamuona yule bwana kafanya kubwa zaidi, kamuua mtoto mdogo, hajafanya kosa lolote. Nabii Musa kaja juu, kamwambia, katalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, unaua mtoto mdogo, nafsi safi, haijafanya kosa lolote la mauaji. Huu liwa aliyeua mtoto anacheza na wenzake, unaenda kumdhulumu bure.
Laqad ji'ta shay'an nukra, hapa umefanya jambo ovu. Hii sijasahau, lakini imeniuma. Unaona? Qala alam aqul laka, kaambia si nilikwambia wewe, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kunivumilia. Nabii Musa akaweka mkataba, akaambia in sa'altuka an shay'in ba'daha, kama nitakuhoji jengine baada ya hili, fala tusahibni, kata mahusiano, mawasiliano, tusifuatane tena mimi na wewe. Kad balaghta min ladunni udhra, itakuwa ushapata udhuru wa kunikataa. Wakenda akafanya kinyume na yale mawili ya kwanza. Mawili ya kwanza yalikuwa ni ya uharibifu, kutoboa jahazi, kuua mtoto. La pili sasa wameingia kwenye mji, watu wana njaa, washaishiwa chakula, wana kiu, wameomba angalau dhiafa. Watu wakorofi kweli kweli. Kaambia mmetoka huko, hatujawaalika nyinyi, hatuna chakula cha kuwapa wala maji, chukueni yenu yalokupitisheni hapa, nendeni na wakati wenu. Kwenye mji huo wamekuta ukuta umeinama, haumuhusu. Yule bwana akasema ukuta tuujenge, ukausimamisha ukanyauka sawa sawa. Nabii Musa hapa akabadilisha na yeye mtindo, badala ya kugomba akatoa ushauri, akamwambia Khidri, lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, hii kama ungependa tungewadai ujira wa kuwajengea ukuta wao. Lau shi'ta, kama ungependa, sikufosi, kama ungependa tungelipata sababu ya kupata chakula hapa, tungewatoza ujira kwa kuwajengea ukuta wao, tukapata na hizo pesa tukanunua chakula, maana kutupa dhifa hawakutaka. Mwalimu akamwambia mwanafunzi wake, hadha firaku baini wa bainiki, ushavunja masharti, hatuwezi kufatana tena mimi na wewe. Wewe kwangu utakuwa mzigo tu, bughdha, hapa tutatengana mimi na wewe. Lakini kabla ya kutengana, saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakupa tafsiri ya yale matukio matatu likiwemo na hili la mwisho ambayo umeshindwa kuyavumilia. Sasa mambo hutokea kwenye maisha yetu ya kawaida, na likitokea tu wanaolishuhudia kila mmoja huwa na tafsiri yake kichwani. Au mnapinga? Si kweli? Naweza nikafanya jambo mimi hapa mbele yenu watu wengi, kila mmoja akaja na tafsiri yake, tukatofautiana katika mtazamo, maoni, tafsiri, maana. Ndio maisha yetu ya binadamu tulivyo. Sasa mada yangu iliondokea hapa kwenye aya mbili za Suratul Mulki, ya kwanza na ya pili. Ametukuka Mola ambaye ndiye aliyemiliki ufalme mkononi mwake, na mfalme huyo anaweza kila kitu. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye ambaye kaumba mauti na uhai ili akujaribuni nani kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Mazungumzo yangu mafupi ya muda huu yatakuwa kwenye hiyo aya ya pili. Huwa alladhi, Allah ndiye ambaye khalaqa almauta walhayata, kaumba mauti na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni. Qur'ani iko katika ufupisho, sote inahitaji akili ya ziada kuifahamu. Kwanza, mpangilio wa maneno, kaanza kutaja mauti, halafu ndo ukaja uhai. Sie tumezoea mtu huwa hai kwanza halafu ndo akafa, au sivyo? Allah kasema mauti ndo kitu cha mwanzo kilichoanza, halafu ndo unakuja uhai baada ya umauti. Khalaqal mauta wal hayata, Allah ameumba mauti na uhai. Kwa nini akafanya hivi vitu viwili? Liyabluwakum, ili akujaribuni, akupimeni.
Ayyukum ahsanu amala. Tunapimwa kwenye huu uhai unaokatishwa na kifo. Kwenye uhai huu ni uhai wa mtihani tu, uhai wa majaribio. Allah hajaribu, lakini huu uhai tulionao sasa hivi sio uhai. Uhai utakuja baadaye, tukishakufa, tukiamka hapo hapo ndo kuna uhai wa milele, haumaliziki tena. Kuna aya katika Suratu Ghafir, sijui aya ya 11 hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hali yetu itakavyokuwa siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa. Waliopatia watamshukuru Allah, matokeo yao ni mazuri. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwao. Waliokosea watalalamika sana, makafiri waliofanya maasi, hata Waislamu waliofanya maasi, dakika zao duniani wamezitumia vibaya, wakenda kule na felia, wamefeli, watalalamika sana na watatafuta namna ya kujinasua. Waqalu, watasema watu waliokosea, rabbana amatana thnataini, Mola wetu umetuweka katika hali ya ufu mara mbili, umetufanya wafu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuweka katika hali ya uhai mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu Mola wetu, tunakiri makosa yetu ya Allah. Fahal ila khuruji min sabil, tunaweza tukapata njia yoyote ya kutoka kwenye matatizo yaliyotukabili? Ninachotaka tujifunze ni kwamba kwa nini Allah akaanza na mauti halafu akataja uhai? Kwa nini asiseme khalaqal hayata wal mauta, kaumba maisha, uhai na mauti? Kasema kaumba mauti na uhai. Aya hiyo iko kwenye Suratu Ghafir, inasema watu siku ya Kiyama tukifufuliwa, akili inakuwa iko full charged, uelewa wetu unakuwa mkubwa, umefikia climax, tutakuwa werevu sana na kumbukumbu zitakuwa kamili. Maisha yote ulioishi tangu siku ulipoanza maisha yako ya mtihani ya taklifu mpaka siku uliyokufa, mambo yote utakuwa unayakumbuka, husahau hata moja. Sasa wamekosea na washatiwa hatiani katika kupapatua, kutafuta namna ya kusalimika, watasema watu maneno hayo. Allah asitujalie sisi kuwa ni miongoni mwa watakaosema maneno hayo. Rabbana, ewe Mola wetu, amatana thnataini, umetufisha mara mbili. Katika historia yetu ya maisha tumepita katika hali ya ufu mara mbili. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuweka katika hali ya uhai mara mbili. Hakuna zaidi ya hizo. Fa'tarafna bidhunubina, tunakiri makosa yetu ya Allah. Fahal ila khuruji min sabilin, kuna njia yoyote si ya kutoka kwenye maafa haya ya kwenda kwenye adhabu? Nafahamika lakini au nimewaacha njiani? Mimi hupenda nikisema maneno yawe yana ingia moyoni. Kama hamjafahamu mseme. Tumefishwa mara mbili na tumehuishwa mara mbili. Mara mbili zipi za kufa na mara mbili zipi za kuwa hai? Tunafahamu? Tafsiri yake iko kwenye Suratul Baqara aya 20 na ngapi ile? Inasema kaifa takfuruna billahi, inakuwaje nyinyi binadamu mnamkufuru Allah? Mnakataa kuwa hamkuumbwa, hamumfahamu muumba wenu, muumba wenu mnamuona mjinga au vipi? Kwa nini inakuja binadamu aliyezaliwa dhaifu anamkufuru muumba wake? Kaifa takfuruna billahi, Inakuja kujaje mpaka nyinyi munamkufuru Allah? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa wafu. Yani tukiulizana sote hapa umri wetu, mie ninayeongea nitasema nina miaka 64 sasa hivi, umri wangu miaka 64. Ukiniuliza, je, miaka 100 iliyopita ulikuwa wapi? Jawabu sina, sijijui. Hapo ndo nilikuwa nimekufa, sipo kabisa, sijulikani. Lakini aliyenileta wakati huo alikuwa anajua kuna kiumbe atakuja ataitwa Mselem, na anajua mzunguko wangu wote wa maisha nitafanyaje na matokeo yangu yatakuwaje. Muumba anajua, anayajua mambo kabla hayajatendeka. Anajua kiumbe wangu huyu siku fulani mahala fulani atanifanyia kituko fulani. Kiumbe wangu huyu ni mwenye shukurani, atajitahidi kwenye hili, atamalizia katika mambo ya kheri. Anatujua. Kabla hujazaliwa ulikuwa umekufa. Mmefahamiana? Ulikuwa katika hali ya ufu, you are nothing, hukuwa chochote, hakuna anayekujua. Fa ahyakum, Allah ndo aliyekumbeni akakuwekeni kwenye uhai huu. Hiyo ni kufa moja na kuwa hai moja hiyo. Mmefahamu? Kuntum amwatan fa ahyakum, hamkuwepo, ni yeye ndo aliyekuwekeni hai hapa. Mnamkufuruje aliyekuwekeni hapa? Kwa nini hamna mahusiano naye mazuri? Kwa nini mjifanye nyinyi mnajua baada ya kupewa angalau huo uwezo wa kuwa na akili na kuwa na uwezo wa utaratibu wa kujipangia mambo yenu? Kuntum amwata, nyinyi mlikuwa hampo, wafu. Fa ahyakum, akakuwekeni hai. Thumma yumitukum, kufa ya ngapi hiyo? Baada ya uhai huu atakufisheni. Yani leo mko hai, lakini wallahi mna uhakika mtakufa. Hakuna anayedhamana ya kuishi milele katika ardhi hii, hayupo hata mmoja. Hamkuwepo, kakuhuisheni, kesha atakufisheni. Thumma yuhyikum, halafu atakufufueni tena. Hili pia hatulifahamu, tunalikanusha. Huku ndo kuwa ufu mara mbili na kuwa hai mara mbili. Kuwa ufu, kuwa katika hali ya ufu mara mbili kabla hujazaliwa na baada ya kumaliza umri wako ukafa, umekufa mara mbili. Na kuwa hai mara mbili ni baada ya kuzaliwa, leo upo hai, halafu utakabiliwa na kifo, baadaye kuna kufufuliwa, ndo huko kuwa hai mara mbili. Iko wazi, sote tutapita stage hizo, nyingine ndo tushapita hizo. Tulipokuwa roho tu zimeumbwa, miili haijaumbwa, tukawa mimba matumboni mwa mama, tumezaliwa viduchu, tumekuwa mpaka tukafikia hapa tulivyofikia, tunakabiliwa na kifo. Kifo sio mwisho wa safari. Kifo ni kama unawekwa mahabusu tu, uliletwa hapa kwa muda, ndo ile liyabluwakum. Kwa hiyo uhai tulionao si uhai wenyewe uliokusudiwa. Huu uhai wa sasa unakabiliwa na kifo. Khalaqal mauta, ameumba mauti. Mauti ndo lililotukabili hapo mbele. Kwa hiyo hata kama tunajivunia uhai tulionao, tunaringa kwa afya, pesa, matanuzi na nini, sisi ni wafu. Hata Mtume kaambiwa hivyo, innaka mayitun wa innahum mayitun. Anaambiwa mtu aliye hai ana mambo yake, innaka mayitun, wewe ni maiti. Kaambiwa hivyo baada ya watu kumtishia sana kifo, kumtangaza sana, huyu hachukui duru, muda mfupi tu ataingia kwenye 18 tunamtupa. Maneno hayo yalikuwa yanamvunja moyo Mtume. Allah akamwambia hayo yasikuvunje moyo, ni kweli wewe utakufa tu, lakini na wao hawabaki. Wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Leo mko hapa kwenye maisha ya mpito, siku ya kiyama mtakaporudi kwa Mola wenu, huko kuna mizozo, huko mtaenda kuzozana. Kwa hiyo uhai tulionao usitudanganye, si uhai kitu. Uhai huu ni muhimu sana kwa mwenye kujitambua, Autumie kwa faida, kwa sababu mbele kuna mambo yanayohitajika, yanapatikana kwenye uhai huu. Ukizembea hapa, hukufanya yanayohitajika huko, unaenda na zero. Utawakuta wenzio wana parcel zao wamebeba, zinapigwa thamani, wanalipwa, we huna cha kulipwa kwa sababu ulipoteza bure muda wako hapa duniani. Nafahamika, khalaqa almauta walhayata, Allah kaumba mauti. Hata kama mnajiona mko hai, lakini uhai huu sio, unakabiliwa na mauti. Walhayata, halafu ndo kaumba huo uhai wa baadaye, huo ndo wa milele. Kwa nini lazima tufe? Liyabluwakum, uhai huu ni kwa kujaribiwa kwenu tu. Ayyukum ahsanu amala. Hapa anatafutwa nani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, si ndo mtihani? Hata darasani tuliposoma tunafanyiwa hivyo hivyo mtihani. Masomo ndo yale yale. Kama ni hesabu, mwalimu wetu wa hesabu mmoja, vipindi tulikuwa tunakaa darasani, tunaandika notes, tunapewa homework, classwork, alafu tunafanya midterm examination na mtihani mkubwa wa mwaka. Tukipewa mtihani kwa masomo yale yale ambayo tumeshasoma, mwingine anapata 100, mwingine 95, mwingine 83, mwingine 70, mwingine 50, mwingine 20, mwingine 0. Na mwalimu anaitia na masikio na macho na pua, 0. Kwa hiyo na duniani ndo tuko sote, tumeletwa hapa, tumewekwa hapa kwa lengo. Dakika zinaenda chap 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 chap, kila dakika unao uwezo wa kuifanyia kheri, lakini zinakupita dakika, hufanyi kheri yoyote. Mwingine dakika zake zinatumika kwa kuzitendea shari tu, na kama kuna mwingine hatendi shari wala kheri, basi ndo pamebaki blank kwenye rekodi zake, kuna pengo tupu, hapana kheri alofanya wala shari. Huko kuna vitu vinahitajika, haandai, hatayarishi chochote, muda unapita bure. Katuwekea hivi Allah kwa malengo, liyabluwakum, kaweka muda huu utakaokatishwa na kifo ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, anatafutwa atakayefanya vizuri zaidi. Ahsan ni superlative form ya neno hasan. Kwa hiyo ingelikuwa ni mtihani wa masomo ya darasani, hapa anatafutwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, au waliopata grade A, B, C na daraja 0. Siku ya Kiyama, baada ya kuondoka hapa, tunaenda kupewa matokeo ya matumizi ya dakika zetu hizi ambazo hapa tumetumia. Na mitihani ni mingi ya Allah aliyotuwekea, na wengi kati yetu tunafanya vibaya mitihani yetu, hatujiandai, hatutengenezi matokeo mazuri, na muda unaenda. Ukifikia mwisho tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, maziko kesho saa 4. Unaenda nayo zero yako, hujafanya chochote, au umefanya maovu mengi zaidi kuliko yaliyotakiwa mazuri. Khalaqa almauta walhayata, Allah ameumba mauti akatengeneza au akatayarisha na huo uhai wenyewe. Kwa nini mauti kwanza? Liyabluwakum, hichi kipindi kitakachokatishwa na mauti ni kipindi cha nyinyi kujaribiwa. Panatafutwa performance zetu, nani anafanya vizuri, nani anaharibu, nani haijambo, itajulikana baada ya kuondoka kwenye kipindi hiki. Sasa kama tunafahamu lengo la kuwekwa kwetu kwenye kipindi hichi kinachokatishwa na kifo, na kama tuna nia ya kutafuta good performance, matokeo mazuri, tunatakiwa tutulize akili, tuwe na busara, tuwe na uwezo mkubwa wa kupanga na kuchagua. Inawezekana wewe ukawa sio mtu wa shari, ni Muislamu mzuri, unatenda mema, lakini ukawa huna werevu wa kuyalinda yale mema yako unayoyafanya, na wakati unajua kuwa kuna mazingira ya uadui, tupo hapa pahala pa kutenda hiyo mitihani, Lakini tumewekewa adui wa kutuharibia mafanikio yetu ya mitihani. Allah ametuambia inna shaitana lakum aduun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Na shaitani hatumuoni, lakini yupo. Kwa uthibitisho wa aya nyingi tu za Qur'ani, shaitani yupo. Tumetahadharishwa sana dhidi yake. Inna shaitana lakum aduun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fatakhidhuhu aduwa, na nyinyi muwe na akili, muwekeni shaitani kwenye nafasi yake ya uadui. Nyinyi mumjue huyu ni adui yetu, mumtreat kama mtu anavyomtreat adui yake, msimfanye rafiki. Innama yad'u hizbahu, shaitani ana kampeni, anawakampeni wafuasi wake watakaokubali kuungana naye, watakaomtii maagizo yake, liyakunu min ashabi sair, ili awe nao pamoja katika watu watakaoingia motoni. Yeye kashajihakikishia wa motoni, lakini kamuhakikishia Allah, au uliowatukuza hao ukawafanya watukufu kuliko mimi, nitakuthibitishia kwa vitendo kwamba hawana utukufu. Nitakakokwenda mimi ndo nitakakowapeleka nao, nitaenda nao. Kwa hiyo sisi tumepewa angalizo, inna shaitana lakum aduun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Fatakhidhuhu aduwa, mumfanye na yeye awe adui, mukabiliane naye kiuadui, mujue mna adui na mjue kukabiliana naye, kwa sababu hakukaa bure, ana malengo ya kuwaharibia. Innama yad'u hizbahu, shaitani anawalingania watakaomfuata, watakaojiunga na yeye, liyakunu min ashabi sair, ili wawe pamoja katika watakaoingia motoni. Sasa inawezekana, na ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye huwa anajiandaa makusudi mimi niwe wa motoni, lakini mtu yuko ambaye anakuwa na uzembe akawa si muangalifu wa kukimbia yale mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kumpelekea yeye motoni. Wayadu linsanu bisharri duaahu bilkhairi wa kana linsanu ajula, mwanadamu hufanya mambo yatakayompeleka yeye kwenye shari, kama anavyojituma anavyojiandaa kufanya mambo ya kheri. Katumia Allah neno dua, wayadu linsanu, mwanadamu huomba, hutaka, hujiandaa kutafuta jambo, bishari, lakini la shari. Anatumia nguvu, wakati, akili yake kujitengenezea jambo la shari. Duaahu bilkhairi, hufanya hivyo kama anatafuta kheri vile. Wakana linsanu ajula, kwa sababu binadamu ni kiumbe mwenye papara. Kwa kunusuru wakati, kwa sababu wakati wangu ni finyu, usije ukaisha, nitumie mfano. Mfano utafupisha maneno yangu. Binadamu anaweza akafanya jambo mwenyewe akalipasisha akaliona jema, kumbe jambo lenyewe ni baya la shari na linamhatarishia future yake, yeye mwenyewe hajui. Kwa mfano, kuna aya zinatuelekeza discipline, adabu, heshima, utaratibu ambao ukiwa nao Allah anaupenda, mambo yako yanakuwa na thamani, unapata thawabu. Lakini kwa sababu ya kutokujua au kwa sababu ya kujiamini sana kwamba mimi nina akili, nina elimu, yale mambo ambayo ulikuwa upatie thawabu ukayavuruga wewe mwenyewe, wewe ukawa ndo sababu ya kukosa zile thawabu. Allah akasema kwa mfano katika kuwasifu watu wema kwenye suratu Ali Imran, akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Muhsin ni mtu mwema aliyefanya kwa kiwango kizuri zaidi mambo yake ya taa, ndo anaitwa muhsin. Ahsana amalahu, kafanya amali zake kwa kiwango kizuri mno, huyo ndo muhsin. Hasa katika watu wanaofanya vizuri hapa duniani, Allah akawapenda, amali zao zikawa na thamani kubwa. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi. Watu wazuri bora kabisa ni wale ambao wanafanya infaq, yunfiqun. Allah akiwakirimu pesa, kawakirimu mali, kawakirimu akili, kawapa elimu, wanatumia neema walizopewa katika njia za kheri, ndo infaq. Tena wanatumia neema walizopewa katika njia za kheri, fi sarrai wadharrai, katika hali ya wepesi na uzito. Yani anacho kingi anatumia, anacho kidogo pia anatumia katika njia za kheri. Hata kama kahangaika kapata 10,000 Msimbazi, lakini anasema hii ndo riziki yangu alionikirimu Allah leo, ninatoa 500 hii sadaka, 9,500 niipangie matumizi bajeti yangu ya leo, si ndo ndivyo? Mwingine 10,000 ataona hajapata bado, sitoi kitu. Huyu ana 10,000 anaipangia 10,000 yake, hii 500 natoa sadaka, nitampa fakiri maskini, ataniombea dua, mambo yangu yatanyoka, na hichi nitakachotumia Allah atakibariki, atanipa baraka zake. Lakini mwingine hajui kama kutoa kwa njia ya Allah kunalinda ulichobakisha, ulichonacho kinabarikiwa na Allah anakupa badala ya kile ulichotoa. Huenda leo umetoa 500, kesho Allah akakupa 50,000. Maana Allah analipa 1 kwa 10. Umefahamiana? Sasa huyu kapewa, lakini kawa bakhili, hatoi. Akiwa nacho kingi hatoi, akiwa nacho kidogo hatoi. Mwenye imani kwa Allah akiwa na kingi anatoa, tena kwa mujibu wa kipato chake, na akiwa na kidogo pia anatoa kwa mujibu wa kipato chake. Wewe una 10,000 umesevu ndani, mwenzako shauri ya leo hana, kusema nikimpa 1,000 huyu atanunua nusu kilo ya sembe, atapata kuzisitiri njaa na watoto wake. Wewe ala usimpe dagaa wala chochote, atachukua mriba pale achemshe na embe, atakula ugali wake, kisha stiri njaa ya tumbo. 1,000 umempa yeye, 900 unaziweka, 9,000 unaziweka, na yako ishakwenda, hujapoteza. Hii ndo alosema Allah, watu wema alladhina yunfiquna, ni wale wanaotoa katika njia za kheri, fi sarai wadharai, wakiwa katika hali ya kingi, hali ya wepesi na furaha, au wakiwa katika hali ya mbano, walichopata kidogo hakijatosha, lakini pia wanatoa. Walkadhimina alghaidha, halafu watu wa kheri, watu wema ni wale ambao wanapokerwa wanadhibiti hasira zao. Unajua, ukikasirika matokeo ya hasira yanakuja katika maharibiko. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaagiza wale anaowapa mamlaka ya kuwawakilisha kwenye mahakama, usihukumu kesi baina ya watu wawili ukiwa una furaha sana, furaha yako itapelekea upendelee. Na usihukumu kesi baina ya watu wawili ukiwa na hasira sana, hasira yako au chuki yako itapelekea kudhulumu. Yule ambaye atakuja kwenye chuki zako ukamchukia, hutomtendea haki. Na Uislamu unahimiza uadilifu. Sasa ukikerwa, jambo la kwanza linalopendwa na Allah, udhibiti hasira yako. Hakuna anayekerwa asikereke hivyo, lakini usionyeshe reaction ya kukereka kwako. Unatakiwa umiliki, udhibiti hasira zako. Hawa ndo watu wa kheri.
Lakini kama huna uwezo huo, we si mtu wa kheri. Unapoteza credit hivi hivi, thawabu za nje nje zinapotea. Kakukera mtu, nasema ngoja nitamwekea kikwazo cha uchumi hapa kwangu asipite, na unajua ndo njia yake ya kwenda kutafuta mahitaji. Bado hujaridhika, sitaki apate hili, sitaki apate hili, unamwandama tu, kisa umekasirika, kakukera. Kwa hiyo hutendi haki, huna uadilifu, unadhulumu. Na Allah anasema yeye kajiharamishia dhulma na akaifanya dhulma miongoni mwenu ni haramu, musidhulumiane. Watu wa kheri, alladhina yunfiquna fi sarrai, wanatumia neema walizopewa katika hali ya wepesi, hali ya furaha, wadharai, na katika hali ya uzito, ya kwamba alichonacho kidogo bado bajeti yake kubwa, lakini anafikiria ile ile ndogo alionayo kuitendea kheri kwa kutaka radhi ya Allah. Jengine, walkadhimina alghaidha, watu wa kheri wakikerwa hawaonyeshi reaction ya hasira zao. Usichukue hatua kwa sababu umekerwa. Wewe unatakiwa ujipendekeze kwa Allah, ukae katika nafasi Allah aniwie radhi, Allah asije akaniona na jambo ambalo halipendi. Uwe hivyo kila wakati. Walkadhimina alghaidha, watu wa kheri ni wale ambao wanadhibiti hasira zao. Na mwisho akasema walafina anin nasi, wale ambao wanawasamehe watu. Yani anakufanyia mtu maudhi, uwezo wa kumchukulia hatua unao, uwezo wa kumtia adabu mtu unao, lakini ukasema basi ninaliachia kwa ajili ya Allah, namwachia Mungu. Sio mwingine. Kwanza anahangaika huyo, kama hawezi mwenyewe ataenda kwa waganga wote anaowajua, kama kuna panga za kwao atapitia zote, akamuapize fulani, anuize, afanye hivi. Akishindwa tena asema basi namwachia Mungu, lakini kashashirikisha sana, mwisho kashindwa, ndo anasema sasa namwachia Mungu. Na Mungu mwenyewe hataki kuachiwa kama hivyo, ati mwachie jambo lako mwanzo. Ukifanya hivyo wewe ndo utakuwa muhsin. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wema. Sio unakumbuka kumbuka maudhi tu waliokufanyia watu, halafu tena kuanzia leo na siku zinazoenda mbele, yale maudhi ndo yanayokupeleka wewe uwahukumu vipi, uchukuliane nao vipi, uwachukulie hatua gani. Hayeshi. Waungwana hawawi hivyo. Ujue unafeli mtihani wako, unajiharibia au unapoteza maksi zako, unajiweka katika wakati mgumu. Kama wewe husamehe, Allah na wewe hatokusamehe. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tuftahu abwabul jannati fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, milango ya pepo huwa inafunguliwa siku mbili kwa wiki. Kila siku ya Jumatatu mageti yote ya pepo yanakuwa wazi, na kila siku ya Alhamisi mageti yote manane ya pepo yanakuwa wazi. Pepo ina mageti manane na moto una mageti 7. Sasa haya ya motoni yamefungwa saa zote, lakini pepo huwa kuna siku inafunguliwa, maana ni mahala pa rehema. Yanapofunguliwa mageti ya peponi Jumatatu na Alhamisi, kuna ofa inatolewa, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Siku mbili hizi Allah huwa anaandika msamaha. Kwanza mujue hakuna mtu yeyote kati yetu anayeishi bila ya kukosea. Nobody is perfect, wanasema watu. Hakuna mtu anaishi juu ya mgongo wa ardhi akafanya mambo yake kwa ufanisi, error free, hakosei, hakuna. Tunakosea makosa makubwa makubwa na makosa madogo madogo. Sasa Allah huweka utaratibu wa kutupatia msamaha. Kuna baadhi ya mambo tukifanya inakuwa ni sababu ya kusamehewa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu na Alhamisi mageti ya pepo yanakuwa yako wazi siku nzima, panafanywa kazi hiyo. Fayughfaru likulli abdin, Anasamehewa kila mja anayemwabudu Allah, la yushiriku bihi shay'a, ambaye hana kosa la ushirikina, anamwabudu Allah vizuri, hamshirikishi na chochote. Wanatafutwa watu wa aina hii, siku mbili hizo wanaandikiwa msamaha, kama wenyewe wanajua, kama hawajui, lakini hili jambo huwa linafanyika. Illa alladhi, isipokuwa haandikiwi msamaha muumini ambaye hata kama hamshirikishi Allah, hata kama anafanya ibada sana, lakini makosa yake hasamehewi ikiwa bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na mwenziwe, ndugu yake katika imani, hawasemi, wana ugomvi, wana mzozo. Msamaha unaandikwa, unawahusu waumini wachapa ibada waliokuwa hawana kosa la kumshirikisha Allah, wanapata ofa hiyo. Lakini hata uwe unafanya ibada humshirikishi Allah, kama una ugomvi tu na mwenzio, Allah anasema kuwaambia wale malaika wanaoandika msamaha, anziru hadhaini, hawa wawili, huyu na huyu, msiwaandikie msamaha, kurasa zao ziacheni hivyo hivyo, hata yastaliha, mpaka wapatane. Lakini ukija huku kwetu, mtu anasema yule mimi simsamehe mpaka tutaonana siku ya Kiyama, yule jeneza langu asilishike, nyumba yangu waione paa, hivi na hivi. Waumini hawaishi hivyo. Waumini wakipatanishwa wanakubali suluhu. Na Allah katika Qur'ani amesema, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwenye maneno mengi ya watu. Najwa ni vikao vile tunavyokaa tukajadili mambo kwenye siri zetu. Tumekaa watu watatu, watu wa kamati ya msikiti, kamati ya jimbo, kamati ya maendeleo ya wilaya, familia na hivi, ndo najwa. Tunajadili mambo yetu ya ndani, siri yetu. Vikao vingi vya watu Allah anasema havina kheri, ila isipokuwa vikao ambavyo man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Vikao vya kheri vinavyotambulika mbele ya Allah ni vya mtu ambaye anaamrisha sadaka. Hali ya wenzetu bwana ni ngumu, wenzetu wana maisha mabaya sana, tunafanyaje kuwasaidia? Tutalipunguzaje tatizo hili? Hichi ni kikao cha kheri mpaka mbinguni kinatambulika. Watu kukaa wakajadili hali mbaya ya watu wengine. Kama hapa tunakaa tunasikitika, wanakuja mpaka watu wenye akili zao wanasema hili jengo lina umri wa miaka 11, hali ya kijiji chetu au kisiwa chetu hiki cha Fundo ni ngumu. Kama jengo hili lingekuwa active, limekamilika na linafanya kazi, lingetatua matatizo mengi ya hapa. Lakini ukaja ukasikia hao watu wenyewe ambao wangenufaika na hapa hawaelewani, picha haziendi, hawasemi vizuri. Mnafahamu sijui hiyo picha? Jambo ni zuri, lina manufaa mpaka mbinguni, lina thamani, lakini thamani yake inapotezwa na wahusika wenyewe hapa hapa, wachapa ibada, waumini wanabifu, hawaelewani, wanachukiana, hawasalimiani. Jambo zuri la maendeleo hayafikiwi yale maendeleo kwa sababu muafaka kati ya watu, hapana. Hata na hizo ofa zilizoko kwa Allah zinafungwa, asema hawa msiwasamehe nyie, mkichukiana na Allah anawachukia nyote wawili, kama Mtume alivyosema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu yoyote kumnunia ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kama ndo unampa adabu kumjulisha kwamba umenikosea, siko radhi, ukaona uchukue hatua, isizidi siku tatu. Muonyeshe machungu yako, kunjua hisia zako, halafu utengeneze utaratibu wa kurudi kupatana naye. La yahilu limuslimi, si halali kwa Muislamu yoyote yule, an yahjura akhahu, Kumuhama ndugu yake, kumnunia, kumtenga. Fauka thalathin, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiani, si kwamba hawakutani, wanakutana majiani, lakini hiyo wakikutana accidentally, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anamkimbia huyu na huyu anamkwepa huyu, ndo wanaonyesha hasira zao, sitaki nionane naye, mshenzi huyu. Hivi Waislamu. Mtume akasema jambo la busara kwa watu wawili hawa, wa khairuhuma, atakayekuwa bora katika wawili hawa, man yabda'u bisalami, ni yule atakayeanza kumsalimia mwenziwe. Yeye anakukimbia wewe umtafute umsalimie, hata asipoitikia wewe kule kumkabili tu ukamsalimia, wewe kwa Allah ndo una thamani. Allah keshaona jitihada yako, wewe unataka kutengeneza, yeye ndo hataki, mzigo unamwachia yeye. Wewe usikubali kutengeneza hii chuki ikawa inaendelea. Anza kumsalimia, muombe radhi, tengeneza njia za kupatana naye, usimuwekee vikwazo. Akiweka yeye, wewe huna dhima, lakini onyesha juhudi ya kwamba wewe uko tayari. Kama yeye hayuko tayari, wewe uko tayari, wewe ushatoka lawamani. La khaira fi kathirin min najwahum, hamna kheri kwenye vikao vingi vya watu, illa man, isipokuwa kheri iko kwa mtu ambaye amara bisadaqatin, ameweka kikao, kashiriki kikao ambacho tija ya kikao hicho kinaamrisha sadaka, na sadaka ni kheri inayotoka kwa mtu mmoja ikamnufaishe mwingine, inatoka upande mmoja inanufaisha kwengine bila ya gharama, ndo sadaka. Thamani yake mtu anataka malipo kwa Mola wake. Kama kikao kinakaliwa kujadili mambo hayo, hicho kina thamani mpaka mbinguni. Au maarufin, au kikao kinazungumzia mambo ya kheri katika miamala ya kidini. Maarufi ni yale mambo mema katika mambo ya dini ambayo watu wakifanya wanapata thawabu. Mkikaa kujadili tutayadumishaje mambo mema, kikao hicho kina thamani mpaka mbinguni, kinatambulika. Lakini kujadili gemu ya Yanga na Simba, kujadili kingamuzi chetu, kuna gemu za Ulaya zinachezwa, hivyo vikao kama hivyo havina kheri yoyote, havina kheri yoyote, ni dhambi kwenda mbele. Au la tatu katika mambo yenye kheri, au islahi baina nas, kikao cha kheri kinachotambuliwa mpaka mbinguni ni kikao kinachozungumzia kupatanisha baina ya watu. Watu wa hawa na hawa hawaelewani, tunatafuta sababu, tutaondoshaje vikwazo vya kutokuelewana kwao mpaka wa watu waelewane. Vikao vya aina hii, mambo matatu Allah kataja: sadaka, kuimarisha mambo ya kheri ya dini, au kupatanisha waliokuwa hawaelewani. Waman yafal dhalika, mwenye kufanya mambo kama haya, ibtighaa mardati llahi, kwa kukusudia kupata radhi za Allah, fasaufa nutihi ajran azima. Mtu kama huyu anayeshiriki vikao kama hivi, huyu akimaliza muda wake tu, ile mauti tu yakimchukua, atakuja kukuta matokeo ya kushiriki vikao vya kheri. Fasaufa, saufa ni muda mfupi tu ujao, maana yake ni ule umri wako utakapomalizika. Fasaufa nuutihi ajran azima, mwenye kufanya mambo ya kheri kama haya, karibuni hivi tutampa ujira mkubwa kwenye amali zake za kheri alizokuwa anafanya. Huyu ndo anajua kwamba muda wake ni muda muhimu sana, ni kwa ajili ya mtihani, na mbele anakokwenda anakwenda kukabiliana na matokeo ya mtihani wake. Tusitumie dakika vibaya, tujue mambo ya thamani ya kudili nayo, kuyafanyia kazi. Leo tuko hapa, lakini yale ambayo tunayafanya hapa ndio yatakayokwenda kutuvua huko mbele kwenye vikwazo virefu vingi. Kwa hiyo wewe ukikaa tu na chuki zako, simpendi fulani, sitaki nielewane naye, kwenye kikao cha usuluhishi mie siji, unamkomoa nani? Unamdhuru nani kama si wewe mwenyewe? Muumini anakubali suluhu wakisuluhishwa, anapatana na mwenzake wakipatanishwa. Ndio katika mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, thalathun, Man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kunna fihi khaslatun minha kana lahu khaslatun min nifaq hatta yadaaha. Kuna mambo matatu mtu ambaye yanakuwemo kwenye tabia yake anakuwa ni mnafiki safi, hahitaji tochi. Kama ana baadhi ya hayo matatu, basi ana baadhi ya unafiki mpaka ayawache. Kadiri unavyodumu nayo ndo unavyokaa na ndwele. Nafahamu ndwele ndo lugha yenu he. Kadiri unavyokuwa nayo haya mambo, wewe unakaa na ndwele, inakuharibia hata yadaaha. Mtume akasema mpaka ayaache haya mambo, ndo ananyookewa na mambo yake. Akataja mambo yenyewe ni kwamba idha hadatha kadhaba, anapozungumza kwenye maongezi yake hutia uongo. Kuongea uongo si ujanja, unapoteza thamani ya amali zako za kheri na unajiwekea rekodi mbaya. Kwa hiyo utakuwa ni mkosefu mpaka uache tabia ya uongo, na Qur'ani imesema hivyo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni katika watu wa kweli. Ukweli ni kitu chenye thamani sana katika dini, kuwa mkweli. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya uongo umebeba sifa katika sifa za unafiki mpaka uiache. Wa idha tumina khana, na mtu mwingine yule ambaye akiaminiwa anakuwa hajiaminishi, si mwaminifu, anafanya khiana kwenye amana. Kama hii ndo tabia yako, unajifanya mjanja, lakini kumbe ujanja wako unajizonga mwenyewe. Mpaka uachane na tabia hii, wewe ndo unakuwa muumini safi. Ukiaminiwa jiaminishe, kuwa mwaminifu, ni tabia njema za kheri kwa waumini. Na la tatu anasema idha khasama fajara, anakuwa na tabia akigombana na mtu hataki suluhu, anasema huyu mie mpaka na yeye tufe, kaburi langu asilione. Si sifa ya muumini. Kwa hiyo kama anayo yote matatu, huyu ni mnafiki, typically mnafiki. Hata akidai imani si muumini wa kweli, ndo maana yake. Kama anayo baadhi, basi hiyo baadhi aliyonayo ndo baadhi ya unafiki aliyobeba, mpaka ayawache kabisa. Kwa hiyo Uislamu ni tabia njema. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal ithmi, Mtume aliulizwa siku moja na mtu, nini tofauti kati ya wema na dhambi? Albirru ni wema, nikitaka niwe mwema niweje? Na nikionekana mimi ni mtu wa dhambi, nikiwaje ndo nakuwa mtu wa dhambi? Nini wema na nini dhambi? Mtu kauliza hivyo. Suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anil birri wal ithmi, kuhusiana na wema na dhambi. Faqala, akasema albirru husnul khuluqi, wema generally ni kuwa na tabia njema kwenye jamii unamoishi. Kuwa ni mtu mwenye tabia njema, we unakuwa ni mtu mwema, sababu dini ni tabia, ni maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo kajibu Mtume generally, albirru husnul khuluqi, wema ni mtu kuwa kajipamba na tabia njema, mkweli, mwaminifu, mfanya ibada, anapenda mashirikiano, ana msaada kwa watu wengine, na tabia njema kwenye jamii anayoishi, huyo anakuwa mtu mwema. Wal ithmu, na dhambi. Ukitaka kujua jambo hili dhambi, ma haka fi sadrika wa karihta an yatali alaiha nas, ni jambo ambalo wewe mwenyewe kifuani mwako, moyoni mwako linakupa kigugumizi na hupendi watu walijue. Yaani mtu anakuja kukupa kesi, ustazi, kuna hili na hili na hili, mie na fulani, pengine mie na mke wangu, mie na baba yangu, mie na ndugu yangu, mie na hivi, lakini katika kuliendea usije ukanitaja. Usitajwe vipi?
Kutatua hili lazima nikukutanishe wewe mlalamikaji na mlalamikiwa, halafu tuongee pointi za pande zote mbili, tuangalie udhaifu uko wapi, tulisawazishe. Wanasema sitaki ajue kwamba mimi nimekwambia na hivi. Ina maana huko sawa, wewe una hide na agenda, kuna kitu umeficha. Kwa hiyo al-ismu, dhambi, ukitaka kujua hili jambo ni baya, mahaka fi sadrik, ni jambo ambalo wewe mwenyewe moyoni mwako halikubaliki. Wakarihta an yatali alaiha nas, na unachukia watu wasilijue, ujue hiyo dhambi. Jambo la thawabu mtu huwa haoni shida kujulikanwa. Jambo jema halina shida kwa mtu kujulikanwa nalo. Kama hataki ajulikanwe, kuna kitu hapo kinakuwa kimefichikana. Kwa hiyo anakuja kukupa message nusu au ina sura akisi, wewe ukianza kuingilia unakuja kujiharibia au utakuja kuchafua zaidi. Kwa hiyo kumalizia maneno yangu, na muda ushakuwa umesonga, jua linatua. Sisi ni waumini na ni wanadamu ambao kuwepo kwetu duniani ni kwa muda, na muda wetu wa kuwepo hapa ndo mtaji kwetu. Tunatakiwa tuutumie vizuri, tujue kupanga na kuchagua, tujue yale yenye thamani katika matendo yetu ambayo yanaweka uzito kwenye rekodi za kumbukumbu za matendo yetu tutakayoondoka nayo duniani, yakaenda yakatufaa tunakokwenda. Na tuwe makini na kujua mambo ambayo tukishiriki katika kuyatenda mambo hayo yanatuharibia mustakbal wa matokeo ya amali zetu baada ya kuondoka katika dunia. Unaweza ukaishi miaka 80, si muda mdogo, lakini baada ya kifo ukenda mbele ya Allah ukakuta hakuna chochote chenye maana katika muda wote ulioishi. Ukashindwa na mtu aliyeishi miaka 8 tu ya ibada, kaitumia vizuri na ana mafanikio makubwa kwa sababu katumia muda vizuri. Kwa hiyo na sisi ni Waislamu, tunajua tupo duniani kwa muda, tukiondoka hapa tutafaliwa na kile ambacho hapa tumekifanya. Tufanye vizuri ili yale ambayo tunayafanya leo yawe ni hakiba yetu yenye thamani, tukija tukiondoka hapa tunakokwenda tukafurahike na kile ambacho tutakikuta kilichotangulizwa na mikono yetu wenyewe. Nadhani nimefahamika vizuri. Falillahi alhamdu. Allah atuwafikishe kujua kila linalo maslahi nasi na atupe uwezo wa kulifanya, na atujulishe kila linalo shari nasi na atupe uwezo wa kuachana nalo. Kila mmoja kati yetu muda wake ukiisha, tunamwomba Allah achukue roho yake akiwa yuradhi naye, na siku ya kiyama akatuweke kwenye orodha ya waja wake waliofanikiwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niseme kama tumemfahamu shekhe vizuri, basi tungetoka watu japo watatu watatu, kutoka Kimeleani watu watatu, Ndooni watu watatu, Ngagu watu watatu, Mabaoni watu watatu na Uvinji watu watatu. Tukae shura fupi kule na Sheikh Mselem kule msikitini kama tumefahamu watatu, na kama mtu wa Ndoo wa Kimeleani yupo achague wenzee watatu, na kama mtu wa Ngagu hapa achague wenzee watatu, na mtu wa Uvinji kama yupo achukue wenzee watatu, na Kimeleani achukue watatu. Tuende kule msikiti mdogo tukakae shura japo ya dakika 5 na Sheikh Mselem, kama mmenielewa, mmemfahamu kama nilivyomfahamu mimi. Na ishara ya hiyo ni kunyanyuka tukaelekea kinyume na kama hamkumfahamu kama nilivyofahamu mimi, tuendelee na dawa, tutakuja pewa mawaidha siku nyingine kama haya, ila kwa haya yatakuwa maisha leo inshallah. Nafikiri ni saa.